Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, tumekuwa na ushirikiano na Mamlaka ya Mafunzo ya Ufundi, mafunzo ya amali ya Zanzibar, na kumekuwa na mashirikiano rasmi ambayo yanalenga katika kuangalia namna gani ambavyo taasisi mbili hizi zinaweza zikafanya kazi kwa pamoja ili kubadilishana uzoefu, kujengeana uwezo, lakini pia lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba huduma au mafunzo tunayoyatoa basi yanakuwa ni mafunzo ambayo yanakidhi mahitaji yale yanayohitajika katika soko la ajira. Sasa katika eneo moja tu la kwanza ambalo tumeweza kulifanya kwa kipindi cha siku mbili tatu ilikuwa ni kuwajengea uwezo wadhibiti ubora kutoka Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ya Zanzibar au VTA, kuwajengea wadhibiti ubora ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi na ili kazi wanayofanya iweze kuleta tija na kusimamia utoaji wa mafunzo katika vituo ambavyo vinaendeshwa kule upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa kupitia session hiyo tunaamini kabisa sasa mafunzo yatakayokuwa yakitolewa yatakuwa yana viwango vinavyokuwa vinalingana kwa upande wa bara, lakini kwa upande pia wa visiwani. Tunaangalia pia kuwa na kuangalia maeneo mengine mbalimbali siku za mbele huko, ikiwa ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kuwa na joint projects ambazo zitatusaidia kupunguza changamoto ambazo tunakumbana nazo sisi kama watoaji wa mafunzo ya ufundi stadi au mafunzo ya amali. Kwa hiyo hilo eneo pia tunaangalia namna ya kulifanyia kazi, kuchambua changamoto, kuziainisha, lakini kuangalia namna gani tunaweza kwa kushirikiana tukakutana na wadau mbalimbali ili tuweze kupata suluhu ya changamoto hizo na tuweze kuboresha zaidi mafunzo. Kwa hiyo nawashukuru sana wenzetu wa kutoka VTA. Naamini hii sasa ni hatua moja kuelekea hatua nyingine katika mashirikiano yale ambayo tumeingia ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Mafunzo ya Amali Zanzibar, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru Taasisi ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na viongozi wake kutukubalia ombi letu la kuja kujifunza au kuongeza uzoefu katika utendaji kazi wetu katika eneo zima la ukaguzi wa mafunzo haya ya amali. Kwa kweli tumekuwa na siku zenye faida kubwa sana kwetu kama Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwa kuweza kupata fursa adhimu hii ya kujifunza namna bora ya kufanya udhibiti wa haya mafunzo. Kwa hiyo tumepata kile ambacho tulitarajia kukipata na tunaamini kwamba tutakwenda kuboresha utendaji kazi wetu katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini kama inavyofahamika na kama alivyoeleza kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA ya kwamba hii dhana ya quality assurance ni dhana pana sana. Kwa hiyo mafunzo yetu ya leo hayatoishia hapa tu, au yanahitaji mwendelezo wa experience zaidi wa vitendo ili kuhakikisha kwamba tunajengeana uwezo katika maeneo hayo na kuona kwamba kama Tanzania tunakuwa na viwango vinavyofanana au viwango vimoja katika haya mafunzo ya amali ama ufundi stadi kwa huku wenzetu kwa terminolojia ya Tanzania bara. Na pia ametoa wito ambao kwa kweli tumeupokea kama ni chachu kubwa sana ya maendeleo ya kuhakikisha kwamba kupitia sasa haya mashirikiano yetu na sisi ni taasisi pacha, tunafanya joint projects, tunakuwa na forum ya kukaa pamoja tukaangalia gaps tulizonazo na tukaona ni namna gani tuta move pamoja katika kutatua zile gaps ambazo tuko nazo. Na katika hili specifically ametoa rai ya kwamba tuweze kukaa pamoja tuadresi yale ambayo tunaona yanatukwaza kama taasisi zote mbili yenye mustakabali wa kuboresha mafunzo haya, na tuandike paper ya pamoja, basi baadaye tu submit katika ngazi mbalimbali za wadau wa maendeleo ama serikali kuu, na hatimaye tuweze kuwa na Mradi au miradi ambayo ni ya pamoja yenye lengo la kuboresha haya mafunzo. Kwa upande wetu tunatoa shukrani za dhati kwa kupata fursa hii adhimu, na sisi tunawakaribisha pia Zanzibar wenzetu hawa kuja kuona ni namna gani na sisi tunasimamia mafunzo ya amali kwa ujumla.
Mafunzo yameenda vizuri. Ndugu zetu wa Zanzibar walileta maombi ya kujengewa uwezo kwenye maeneo kadhaa kwenye kuhusu udhibiti ubora, likiwemo eneo la dhana nzima ya udhibiti ubora ni nini, namna ya kufanya udhibiti ubora, lakini namna ya kuweza kutunza kumbukumbu na kutumia kumbukumbu za udhibiti ubora. Kwa hiyo mafunzo yameenda vizuri, wawezeshaji tulijiandaa vizuri, timu nzima ya udhibiti ubora VETA makao makuu ilijipanga, tumewapatia na kukata kiu ya kile ambacho wao walikitamani. Wameweza kujengewa uwezo kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kupata dhana nzima ya ethics za mdhibiti ubora zinakuwaje. Kwa kina na kwa undani zaidi wameweza kujifunza majukumu ya mdhibiti ubora, kwa sababu wao walitupa gaps, ni wapi wanahitaji kujengewa uwezo, ikiwemo mchanganuo wa majukumu ya mdhibiti ubora. Kwa hiyo wameweza kujengewa uwezo, lakini wameweza kuandaa zana, na maanisha quality assurance tools, na kuweza kuzitumia, kwa sababu tumekitumia chuo chetu cha Dodoma RVTC kama sample ya kuweza kufanya haya mafunzo yetu. Kwa hiyo baada ya kuandaa zana, washiriki waliweza kutembelea chuo cha Dodoma na kwenda moja kwa moja kwenye fani ya welding and metal fabrication, wakaweza kufanya zoezi la udhibiti ubora. Kwa hiyo binafsi naamini wameiva, na hata wakirudi Zanzibar watakuwa wadhibiti ubora mahiri ambao watasimamia mafunzo ya amali Zanzibar kuhakikisha yanatolewa kwa viwango na ubora unaotakiwa.